Wangu, yawezekana kule yuko shamba hali ikawa sio nzuri. Nafika nakuta kweli vijana ni kweli naye wameandamana kwa hali imeshafikia stage imechoka. Wasema hakuna shida, vijana kweli wakatulizwa. Bahati nzuri asubuhi kikapigwa Kigoma. Mimi niko nyumbani nakisikiliza saa 12. Jamani, kuna la dharura ofisini, awe mwanamke awe nani awe nani, tuje ofisini. Baada ya kuja ofisini, itabidi watu wakasemaje? Kitu cha kwanza tuwaangalie hawa viongozi. Kwanza mwenyekiti, kila tunamwambia lieleweki, tumchukue tumuweke ndani. Bahati nzuri mwenyekiti alienda kanisani jana, ni Jumapili eh? Kwa hiyo jana alienda kanisani, wakamchukua bwana mwenyekiti wa kitongoji kwanza Msukuma, wakamkamata hapa vijana, uzuri zaidi wakamtunza mule ndani. Pia si ofisi, hata kituo cha polisi kuweka ndani, polisi wako nje, si wana mabunduki, utakufa, si wanakulinda. Wakamweka ndani kwa utulivu, akatulia. Akaja mwenyekiti wa kitongoji wakamweka ndani, akatulia. Akaja mwenyekiti yule wa kitongoji wakamweka ndani, akatulia. Vijana naye pia hawajalizika bado, jemedari ambaye wanayesema Wasukuma wanamshushia nini mzigo wa pesa. Sasa kabla ya kwenda kwa mwenyekiti akaja askari huyu wa huku Mbingu, mimi simjui, wenyewe wanamtambua. Nani?
Elisha.
Akasimama pale kwa mbala, mimi niko. Yule sasa akaanza kuwauliza vijana, baada ya vijana wanaenda kwa mwenyekiti. Wakasema, mheshimiwa wewe ni nani? Vijana wanamjua lakini wakamuuliza kiusaidii. Wewe ni nani? Mimi moja mbili tatu. Sasa hapa mambo yetu ya ofisi tunaongeleaga ofisini. Twende ofisini. Wakafika ofisini, vijana walivyoingia ofisini wakamwambia bwana, tulichotaka si kufuli na hii fungusi za ofisi. Wakamuweka ndani, watu kacha. Watu wakaenda kanisani kumtaka mheshimiwa ambaye ndio yanayekuzwa mambo hayo. Baada ya kwenda kule wakamrudisha mpaka hapa. Kumleta hapa muda si mrefu, mimi niko pale nakula. Nakuta waheshimiwa wameingia, wazee wa kazi, maana sisi tumezoea kuita wazee wa kazi. Samahani kama kauli nitaitumia si mzuri, ambaye makamanda walivyofika kweli pale wakaulizia vizuri, wakaulizia, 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 wengine wakabaki kule kwenye gari, wengine wakaja huku. Bahati wananchi kweli walikuwa kwa wingi.